Mheshimiwa Spika, kuna jambo la dharura ambalo linaendelea Dar es Salaam kwa maana ya Kariakoo kwa siku ya leo, ambapo hivi ninavyozungumza hakuna biashara inayoendelea kwenye soko lile, na sisi kama nyumba ya Watanzania kwa maana ya wawakilishi wananchi, Kariakoo imebeba majimbo mengi na Watanzania wengi wako pale wanafanya biashara. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Makete, zaidi ya 50% ya wafanyabiashara Kariakoo pia wanatoka Makete. Na zungumza saa hizi kuna mgomo ambao unaendelea ambao umesababishwa na changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kamata kamata za wafanyabiashara, lakini sheria ya kikodi ya EFD, lakini kuna changamoto nyingine ya usajili wa storage. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea. Sasa kwa sababu Kariakoo nilisimama siku ile pia hapa nikazungumza Mheshimiwa Spika kwamba ndio Dubai yetu Tanzania. Dakika hizi ambazo zinazidi kwenda na maduka yamefungwa, Mheshimiwa Spika, ni kwamba serikali inazidi kukosa mapato. Siku ya leo ambapo tulitegemea mapato mengi yatakusanywa, kwa leo serikali haitaweza kupata mapato Kariakoo. Sasa kwa sababu ya udharura wake na upekee wake, Kariakoo inapotikisika na mikoa nayo inatikisika, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanaenda kuchukua bidhaa pale. Inawezekana kuna wafanyabiashara wengi pia wametoka nje ya nchi na wengine wamesafiri kutoka mikoani kwa siku ya leo kwenda pale Kariakoo kwa ajili ya kuchukua mizigo, wanapata usumbufu. Sasa nimeona udharura wa jambo hili na haja ya bunge kulijadili. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kutoa hoja ili shughuli za bunge ziahirishwe kwa muda, wabunge tuweze kujadili jambo hili, jinsi gani Kariakoo tunaweza tukainusuru na wafanyabiashara wakaweza kurejea kwenye shughuli zao na serikali ikatoa kauli. Asante, naomba kutoa hoja Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, naona mmesimama wakati sijampa nafasi ya yeye kutoa hoja. Waheshimiwa wabunge, ili hoja iweze kutolewa na mbunge lazima mimi niwe nimejiridhisha, alafu namrejeshea nafasi ili sasa atoe hoja. Kwa hiyo hayo aliyotoa hapo ni maelezo ya awali ili mimi nijiridhishe, je, hoja hiyo ni ya dharura au hapana. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Festo Sanga akitumia kanuni ya 54 kwamba tuweze kuahirisha bunge ili kujadili jambo ambalo ameliita jambo la dharura, na ameeleza kuhusu soko letu kubwa kabisa la Kariakoo na kwamba shughuli za kibiashara hivi anavyozungumza hapo yeye haziendelei. Sasa mimi sijui kama haziendelei ama vipi, kwa sababu nimekaa hapa mbele. Sasa kwa sababu nimeyasikiliza maelezo yake na yeye ndiye aliyesema shughuli haziendelei Kariakoo, ngoja nipate kujua kama kauli kweli haziendelei Kariakoo. Namuona hapa waziri wa viwanda, uwekezaji, viwanda na biashara, ili kama shughuli haziendelei Kariakoo nitamrejeshea Mheshimiwa Sanga nafasi ili atoe hoja bunge liweze kujadili. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa fursa hii kulisema jambo hili. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na majadiliano ambayo yanaendelea kati ya serikali na wafanyabiashara wetu ambao walioko Kariakoo kuhusu hoja zao mbalimbali ambazo wanatamani serikali izifanyie kazi, na mpaka sasa hivi tunapoongea, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wataalamu wetu kutoka Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara wapo kwenye kikao na uongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo, na yapo baadhi ya maeneo ndani ya Kariakoo ambazo shughuli zinaendelea, na kuna wengine kama ilivyo uhuru wa kila mtu kufanya kila anachokiona anatakiwa kukifanya. Wana wengine wamefunga maduka yao na wengine maduka yanafanya kazi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Waheshimiwa wabunge, waziri nimempa nafasi ya kuzungumza ili anieleze, maana mimi niko hapa mbele, kwa hivyo sifahamu.
Lakini Mheshimiwa Waziri anasema Kariakoo si shughuli kwamba zimesimama, shughuli zinaendelea. Maana yake ni baadhi tu ya watu ndio hawaendeshi shughuli zao, ambazo mtu anaweza kuwa haendeshi shughuli yake kwa sababu anaumwa ama ana jambo lingine. Waheshimiwa, ngoja waheshimiwa wabunge, twende vizuri tusikilizane. Sasa kanuni yetu ya 55, kanuni yetu ya 55 inatueleza kwamba 55 fasili ya 3 inatueleza, lakini pia ya fasili ya 4 inasema jambo lolote litahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Sasa kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapa amesema shughuli zinaendelea, lakini pia amesema kwamba wako wanaendelea na kikao kwa maana ya viongozi, jambo ambalo linaashiria kuna shida, ndio maana mazungumzo yanafanyika kati ya viongozi hawa ambao amewataja kwa maana ya wenzetu wa mapato, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ila kwa sababu Mheshimiwa Waziri amesema wako kwenye kikao ambayo inaashiria tayari kuna shida, tuwape nafasi maadamu wako kwenye kikao muda huu, tuwape nafasi, alafu na mimi nitajiridhisha sasa kwamba huko shughuli zinaendelea au hapana. Alafu kwa sababu bunge linaendelea, tutapata nafasi ya kulitazama jambo hili.